Mtoto ya mchungaji.
Nebukadreza mfalme alisimamisha sanamu lake la dhahabu. Nebukadreza mfalme alisimamisha sanamu lake la dhahabu.
Katika uwanda wa Dura, wilaya ya Babeli.
Nebukadreza mfalme alisimamisha sanamu lake la dhahabu. Nebukadreza mfalme alisimamisha sanamu lake la dhahabu.
Urefu wake,
Dhiraa 60,
upana wake,
dhiraa 6,
urefu wake,
dhiraa 60,
upana wake,
dhiraa 6.
Mungu tunayemwabudu sisi ni Mungu ambaye aliwatetea vijana watatu, Shadrach, Meshach na Abednego, kwenye tanuru la moto.
Sisi hatuabudu sanamu wala kulisujudia sanamu lake, bali tunaye Mungu wa kweli tunayemwabudu.
Aliyegawanya bahari ikawa njia.
Sisi hatuabudu sanamu wala kulisujudia sanamu lake, bali tunaye Mungu wa kweli tunayemwabudu.
Nebukadreza akatuma watu, Nebukadreza akatuma watu kuwakusanya manaibu na mawaziri, kuwakusanya manaibu na mawaziri, ili wahudhurie uzinduzi wa ile sanamu, ili wahudhurie uzinduzi wa ile sanamu aliyoisimamisha, aliyoisimamisha mfalme.
Sisi hatuabudu sanamu
Hatuwezi kabisa
kulisujudia sanamu lake, Bali tunaye Mungu wa kweli tunayemwabudu.
kamwe. Enyi makabila yote
Katika wilaya ya Babeli,
mmeamuliwa hivi,
Nebukadreza alisema,
mtakaposikia sauti ya panda, kinubi na zumari, muanguke. Enyi makabila yote, mmeamuliwa hivi, mtakaposikia sauti ya panda, angukeni, sujudieni sanamu la mfalme.
Sisi hatuabudu sanamu wala kulisujudia sanamu lake, bali tunaye Mungu wa kweli tunayemwabudu.
Aliyesambaratisha jeshi la Farao baharini.
Sisi hatuabudu sanamu wala kulisujudia sanamu lake, bali tunaye Mungu wa kweli tunayemwabudu.
Meshaki, Shadrach na Abednego walikataa kabisa kuliabudu sanamu la mfalme.